Ulivyokuwa. Hautakiwi unapoingia kwenye ibada kama hii utoke kama ulivyoingia.
Oh yes.
Ni makosa. Mambo ni makosa.
Ni makosa.
Yaani huwezi ukakutana na Mungu alafu ukatoka kama ulivyokuwa. Hicho kitu hakiwezekani. Hebu mwambie nako hakitawezekana kwangu.
Hakitawezekana kwangu.
Mara nyingi kinawezekana kwa sababu hatukumuondoa shetani, hatukumpinga kwenye ibada yetu.
Yes.
Kitu chochote unachokifanya cha kiungu, anza mwambie jirani yako, anza kumzuia shetani.
Anza kumzuia shetani.
Anza kumpinga kwenye ile jambo.
Yes.
Alo, unasikiliza eh?
Oh yes.
Anza kufanya nini?
Mpinga kwenye lile jambo.
Yes, anza kumpinga. Kwa anaposema kataa roho za vizuizi vya kila aina ambavyo vinaweza vikakusababisha hii ibada usipokee. Kuna mtu mpaka ibada inaisha anakuja kujishtukia kwamba alikuwa anataka amen, I receive, amen, mpaka ibada inaisha. Ukimuuliza umejifunza nini leo? Wewe uje ujaribu kufanya test watu wawili watatu, waambie hivi ujumbe wa leo ulikuwa nini? Halo? Ukiuliza wanne wanaweza kupatia wawili. Mmoja akaanza, ni kweli. Ujue haukuwepo ibadani na sio yeye ametaka. Umetoka nyumbani kuja kuabudu, una kusudi la kuabudu. Amen.
Amen.
Unapofika mahali hapa, yuko adui ambaye anazuia ili usiingie mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa naposema kataa, ona tu hapo tu. Yaani kinachotakiwa sio miguu yako, kinachotakiwa ni kinywa chako na maneno yako.
Yes.
Maandiko yanasema Mungu yuko karibu na wale wote wanaomuita. Yupo karibu na wale wote wanaofanya nini?
Wanaomuita.
Wanaomuita. Tafsiri yake, wale ambao hawamwiti yuko mbali nao. Kinyume chake, wale ambao hawamwiti yuko wapi? Yuko karibu na mtu mmoja tu anayemwita.
Oh yes.
Hebu sema anayemwita. Kwa yule anayemwita Mungu, mwenye tabia ya kumwita Mungu, huyo ndiye mtu pekee ambaye Mungu yuko karibu naye.
Anayemwita.
Na mtu anayemwita Mungu ni mtu wa namna gani? Ni mwombaji. Namna ya kumwita Mungu ni kuomba. Yule mtu ambaye ana tabia ya maombi, mtu huyu Mungu yuko karibu, anasema yuko karibu na wale wote wanaomwita. Na kitu chochote kikiwa mbali, lazima ustruggle kukipata. Amen.
Amen.
Utatumia muda mrefu kukutana nacho kwa sababu kiko mbali.
Mbali.
Ila kilichoko karibu unaweza ukakigusa muda wowote, na chenyewe kinaweza kukugusa muda wowote.
Wowote. Wowote.
Lakini kile kilichopo mbali inanipa muda wa kwenda. Wa kufanya nini? Wa kwenda.
Kwenda.
Kwanza tumetake time kutoka hapo mpaka kuja hapa, imechukua muda. Imefanya nini?
Oh yes. Umechukua muda.
Imechukua muda, lakini sivyo kwa kile kilicho karibu. Kile kilicho karibu kinyosha tu mkono na kigusa, na chenyewe kinafanya nini?
Kinakugusa.
Alo, unasikiliza eh?
Oh yes.
Kuna watu ambao ili Mungu ahusike na maisha yao lazima wamtafute kwa nguvu sana. Amen.
Amen.
Lazima wastruggle kwa sababu Mungu yuko mbali. Lazima wapambane kwa sababu Mungu yuko wapi?
Yuko mbali.
Lazima wachukue muda mrefu kukutana na msaada wa Mungu kwa sababu Mungu yuko wapi?
Mbali.
Halo, Mungu yuko wapi?
Mbali.
Mungu yuko mbali. Ili wakutane nao lazima wachukue muda mrefu wa kutembea kutoka mahali walipo mpaka Mungu alipo. Na ndio maana Mungu anasema nikaribieni mimi. Maana Mungu yuko distance fulani kutoka mahali ambapo mwanadamu yupo. Na mwanadamu anatakiwa achukue hatua ya kutoka mahali alipo ili akakae karibu na Mungu.
Oh yes.
Unasikiliza eh?
Oh yes.
Mwanadamu anatakiwa achukue hatua kuanza kutoka mahali alipo asogee akakae karibu na nani?
Na Mungu
Ndio maana Mungu anasema nikaribieni mimi, alafu mimi Mungu nitawakaribia ninyi.
ninyi.
Mwingine anachukua mwezi, mwingine anachukua mwaka, mwingine anachukua miaka mitatu, mwingine anachukua siku mbili, mwingine anachukua dakika, anaomba na akitoka nje amejibiwa. Maana anasema mimi ni Mungu ambaye niko karibu na wote wanaoniita. Mtu anayeita ni mtu anayeomba.
Oh yes.
Unapokuwa na tabia ya maombi ukawa muombaji mzuri, Mungu anakuwa karibu na wewe. Na tabia ya maombi ni hii, sio kuja kukutana hapa sasa hivi tunaomba. Hauwezi kudanganya hapa eti kwa sababu umekuja kwenye maombi asubuhi hii una tabia ya maombi. Inawezekana umekuja kwa sababu tumetangaza ibada. Halo?
Hello.
Kwamba tuna ibada na asubuhi tunaanza maombi ukaja. Tabia ya maombi haisubiri matangazo. Unanisikiliza eh?
Oh yes.
Tabia ya maombi ni ya mtu binafsi.
Anayemwita Mungu asubuhi, anamuita usiku, anamuita mchana, anamuita akiwa kazini, anamuita akiwa shambani, anamuita akiwa jikoni, anamuita akiwa amelala.
Yes. Oh yes.
Ana tabia ya kuomba. Muombaji binafsi mwenye wakati wako na Mungu. Kila mmoja hapa ana siri yake na Mungu, ana kitu ambacho Mungu amemnong'oneza, ana agano lake na Mungu, anafahamu mahali anakwenda na Mungu wake. Hatukai tu kwa Mungu kwa sababu tupo kanisani, si ndio? Hatukai kwa Mungu kwa sababu tuko wapi? Kanisani. Kwa sababu mimi ni wa Mito ya Baraka wa SBC, basi ni wa nani? Ni wa Mungu. Kitendo kitakachomaanisha au kitakachoonyesha kwamba wewe ni wa Mungu ni ule uhusiano wako binafsi na Mungu wako. Namna ambavyo utaamka saa 8 usiku uko peke yako chumbani na ukajifungia kwa chumba kingine, ukaanza kuomba, ukaanza kuabudu, ukaanza kumlingana Bwana. Unaamka asubuhi, unajifungia kwa chumba chako kingine, unaanza kumlingana Bwana. Amen.
Amen.
Inafika mchana saa ngapi unatafuta sehemu unajichimbia, unaanza kumwabudu Mungu. Unamjua Mungu wako, unatamani kuwa karibu naye. Mungu anasema yuko karibu na wote wa wamwitao. Na kwa nini Mungu yuko karibu na wote wamwitao? Maombi ni manukato. Kwenye kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema, nikamwona malaika anachetezwa alichokitoa madhabahuni chenye manukato ambayo ni maombi ya watakatifu, yuko nacho mbele za Mungu, na ndio maana anakaa karibu na waombaji.